Inawezekana mimi nilikuwa najiuliza hivi kwa sababu
Yeah.
Bilioni 1 na milioni 800. Manake wanaongeza zaidi ya bilioni 1 na milioni 200 fedha ya isiyokuwepo. Na ukienda kwenye procurement hautakiwi kuexceed 15% kama kuna mapungufu yalitokea kwenye ule mkataba. Kwa hiyo unatakiwa upige mahesabu 16% ya milioni 600 haiwezi kuwa bilioni 1.2. Kwa hiyo ugomvi uliopo, na ndio moja ya kundi ambalo wananchi wanafahamu aliko pamoja na mkuu wa wilaya, la wajanja wajanja kwenye upande wa kandarasi ambao tayari ishapiga marufuku kupewa kazi kwenye mkoa wa Dar es Salaam.
okay.
Na haya, ndugu zangu wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam, mnayaona mashimo ni matokeo ya usimamizi mbaya wa fedha za kodi za wananchi katika mikataba ya ujenzi wa barabara.
Okay.
Yeah.
Sawa. Mi nafikiri tutakuwa tunagusa kote huko.
Yeah. Tutakwenda, lakini bila shaka kwa majibu haya ya kiutendaji yanatosha. Mimi nataka nimuulize kitu kimoja Paul. Na Watanzania wangekuwa na hamu sana muda huu kujua kama tunaongea na Paul Makonda ama tunaongea na Daudi Bashite. Yapi ni majina yako, Bashite ama Paul Christian Makonda ama Bashite?
Daudi Albert Bashite. Yaani hapa tunaongea na nani? Tunaongea na Paul Makonda au tunaongea na Bashite? Kwa hiyo tunatakiwa tujue kwamba kwa sababu inawezekana mimi nilikuwa najiuliza hivi, kwa sababu jana wewe alikuwa ananiuliza hivi, hivi tunaenda kuongea na mkuu wa mkoa Paul Makonda au tunaenda kuongea na Daudi Albert Bashite?
Yeah. Nilikuwa na shida kwamba yani tunaongea na Bashite.
Tuambie tunaongea na nani? Tunaongea na Paul Makonda au Daudi Albert Bashite?
Alois, aliyokupa jina wewe ni nani?
Mimi nilikuwa na wazazi wangu.
Basi.
Eh?
Wewe kama jina umepewa na wazazi wako, na mimi jina nimepewa na wazazi wangu. Hilo unalonipa wewe ni la kwako.
Kwa hiyo wewe hauitwi Daudi Bashite.
Ndio maana nasema hilo unaloniita wewe ni la kwako. Mzazi, majina ya namna nyingi. Unaweza kupata jina kwa sababu ya ulevi. Una jina lako lakini kutokana na ulevi watu wakaita fulani mlevi au kawa mwizi. Sasa mimi jina langu ni Paul Christian Makonda.
Makonda.
Na ndio package yangu. Na hata ukinitafuta utanipata hivyo. Lakini ukimtafuta wewe mwingine umemtafuta mwenyewe na unabidi utafute pa kumpata. Kwa hata nyinyi kupiga hodi kwangu hapa mmekuja kwa Paul Christian Makonda, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam.
Makonda.
Kwa hiyo ili huyu anayeitwa Bashite sio wewe.
Sasa sio kazi yangu.
Kwani ngoja Paul, kwani jina Bashite kabla ya hapo uliwahi kulisikia popote?
Kazi ya nani?
Jina katika majina yote, kwanza jina ni zuri, lakini jina jipya ambalo limepata umaarufu mkubwa sana, jambo ambalo hata mimi ninge interest kujua, lakini nilielewa.
Yeah, limetoka wapi?
Na wakati natangaza hapa vita ya madawa ya kulevya nilisema vita hii haijawahi kumwacha mtu salama. Na mimi ninashukuru sana na nawashukuru sana Watanzania, angalau hata leo nikiwa hai kwenye kiti kama hiki naongea na cheka. Shetani siku zote hukusudia mabaya, lakini Mungu hukusudia yaliyo mema. Kwa hiyo nimepita kwenye kipindi tangu tarehe 2 mwezi wa pili mpaka leo, kilikuwa kipindi ambacho nilikijua kabla, na ndio maana statement zangu zilikuwa clear sana ya kwamba unapoamua kufanya hii kazi ya kupambana na ulimwengu wa giza, lazima uwe umejizatiti vizuri upande wa pili wa Mungu wako unayemtegemea, sababu his own God anaweza kukusave kwenye haya mapambano. Na historia zinaonyesha, na walitaka kuandika historia nyingine ya kwamba hakuna aliyewahi kuwagusa wauza madawa akabaki salama. Kwa sababu kumekuwa na kila aina ya maneno, kumekuwa na kila aina ya sitofahamu, lakini namshukuru Mungu binafsi alinipa uwezo wa kustiki kwenye ajenda, jambo ambalo mpaka sasa hivi nina vijana wa Kitanzania walioko katika mkoa wangu wasiopungua 16,000 walioamua wenyewe kusalenda na kuacha kutumia madawa ya kulevya. To me is a big victory. To my government is a big victory. Kwa sababu lengo la serikali na lengo letu sisi ni kuwalinda raia na mali zao. Kuwalinda raia na mali zao ni pamoja na kuepusha kwenye mambo yanayoweza kuleta madhara makubwa sana. Mathalan hata sasa hivi tunaongelea habari ya waziri mkuu wetu alipiga marufuku viroba, ikafuatiwa na waziri wa mazingira. Tumeona sasa hivi namna gani hata idadi ya ajali kwenye mkoa wangu tu zilivyopungua ni kutokana na matumizi ya nini? Ya viroba. Lakini waliopiga marufuku viroba ni serikali. Lengo ni kuokoa vijana. Kwa hiyo hapa kumekuwa na mambo mengi sana, jambo ambalo mimi kwangu huwa nabaki.
Umegusa viroba, umekwenda huku, lakini swala msingi ni kwamba wewe jina la Albert Bashite unalifahamu na umelisikia lini?
Lakini tubaki pale kwenye jina kwanza.
Ndio nadhani kitu cha msingi kwa Tanzania wengi wanataka kujua.
Nimesema tu kwa ufupi ni kwamba mwezi wa pili tulipoanza kampeni ya madawa ya kulevya ndio nimesikia majina mengi.
Kwa hiyo Daudi Bashite.
Yaani ni majina ambayo yanaendelea mpaka kesho kutwa. Na kuna mmoja anaweza kuingia kwenye majina, kuna mwingine ataingia kwenye kashfa za familia, kuna mwingine ataingia kwenye kashfa za mali nyingi, kuna mwingine ataenda kwenye, ni mambo mengi.
Ambayo pia mimi huwa sipotezagi muda hata kuyajadili.
Tarehe 15, 18 mwaka huu,
18 mwezi wa ngapi?
tarehe 18 ilikuwa mwezi wa pili, mwezi wa saba. Kuna watu ulikuwa mwezi wa tano, kuna watu walikwenda kijijini na gazeti hili ambalo lilichapishwa ni gazeti la Mtanzania lilielezea kwamba limekutana na mzee, na mzee eneo la Igoma anakokaa Mwanza alikubali na kusema kwamba jina la Bashite analitumia na watu walioko maeneo yale ya nyumbani, jina la Bashite linatumika, ni kwamba ni jina maarufu kabisa katika eneo hilo. Wewe mara ya mwisho, mara ya kwanza kusikia Bashite, umelisikia baada ya vita dawa za kulevya au tu historia kwamba katika majina ya ukoo ili jina lipo, au umelisikia umebambikizwa baada ya vita dawa za kulevya?
Moja, huwa sijadili mambo kutokana na aina ya chanzo. Yaani ukitaka mimi nijadili chanzo hicho chako cha habari na aina ya watu waliofanya kazi, hiyo out of context. Kwa sababu siwezi kupoteza muda kumjadili anayepambana kutokufanya kazi ifanyike kazi iliyopangwa kufanyika. Sio vizuri. Hakuna mtu anayeweza kupoteza muda kwenda kumtafuta Mzee Makonda na kumpa jina na kuhangaika kuipublish ya kwamba huyu ni fulani. Na historia ya watu wanaofukunyua vitu au wanaotafuta mambo ya watu ili kumfunika mtu fulani asifanye kazi yake inaonekana. Sasa hao gazeti ni gani? Gazeti ni la nani? Lina makusudi gani? It can tell you what is behind the scene. Kwa hiyo kwangu mimi sidhani kama ni swali ambalo linaweza kuwasaidia wananchi wangu ninaoongoza, na sidhani kama linanifanya nitimize majukumu yangu niliyopewa, zaidi ya kwamba ni ajenda za watu zinazotaka kuhamisha kazi uliyofanya nini uliopewa, kwa sababu hapa kila mtu amepewa kazi yake, kama wewe ulivyopewa kwako na mimi nafanya kazi ya kwangu. Kwa hiyo kwenye mambo yote yale mimi nimeyacluster. Mimi mwenyewe binafsi na mke wangu tumeshaandika kwa tangu tuingie kwenye mapambano, tumeandika mambo zaidi ya 27 mapya yaliyoibuka ambayo tumeyaweka kama sehemu ya kitabu tunachohangaika kufanya nini, kukiandika. Nafikiri baadaye tutakuja kurelease kitabu cha mapambano ya madawa ya kulevya na changamoto zilizojitokeza kuelekea kwenye mafanikio. Kwa hiyo hii that's not business.
Po, na naomba ni hapa hapa kabla hatujaenda kwenye sehemu nyingine labda ya dawa za kulevya. Katika wakati ambao ninaukumbuka sana ulikuwa maarufu kweli Makonda, ni muda ambao sawa ulikuwa tayari umekwisha kuanza harakati za dawa za kulevya nakumbuka, lakini ni muda ambao pia jina hili la Bashite liliibuka, lakini ni muda ambao ulionekana sana ukitafuta kile ambacho pengine kwa mtazamo mwingine ilikuwa ni kama huruma ya watu. Mathalani kuna siku uliwahi kusali makanisa mawili. Nataka nikuulize hapo, je, ni kweli kwamba ulitikiswa na hili hata kutafuta msaada makanisani po?
Na nini kikakupelekea ukalia kuonekana unajuta kwa mambo unayoyafanya?
Moja ya kitu ambacho huwa nafikiria ni pale unapokuta akili ndogo inataka kujadili mambo makubwa.
Una maana gani?
Any believers me kama Mkristo. Mimi na picha nyingi sana. Sehemu pekee ambayo huwa namwabudu Mungu wangu kwa uhuru, aidha kanisani au nikiwa nyumbani, na hata watu binafsi wanaonifahamu, achilia mbali ya ukuu wa mkoa, mimi ni muumini. Kwa hiyo maisha yangu ya urafiki na Yesu hayawezi kutengenezwa na public, kwamba nikionekana katikati ya watu natakiwa kuonekana hivi, ila nikiwa kwenye maficho nifanye hivi. That's not my character. Na moja ya kitu ambacho kingine, wewe afadhali umesema makanisa mawili, watu walisema makanisa matatu, sio mbali vizuri. Nikuongezee jingine ambalo wewe ulifahamu. Walisema makanisa matatu. Mimi nimeenda kanisani. Kanisa nililokwenda nilienda purposely kwa sababu nilikuwa najiandaa kutimiza mwaka mmoja. Na mimi nina principles za kimungu. Na niombe tu niwaambie wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam, hata mawazo ninayoyapata mimi huwa nayalipia kodi. Sababu naamini wazo ni wazo ninalolipata sio la kwangu. Mungu anaponipa nafasi ananipa pia na akili na uelewa na hekima ya namna gani nifanye kazi katika nafasi. Kwa maana hiyo basi, nilipokuwa nakamilisha mwaka mmoja, nikaona sio busara kumaliza mwaka alafu nije nisimame public ya kwamba nimekamilisha mwaka. Nianze na Mungu wangu aliyenifikisha hapa nilipofika.
Kwa moja eneo ambalo nilichagua kwenda kanisa la KKKT. Nimeenda pale, nimefanya ibada, na wakati naenda pale ilikuwa ni kipindi cha Kwaresma. Tunaelekea kwenye Pasaka. Nikapata nafasi ya kuongea. Sikiliza content. Ndio maana nasema kwamba akili ndogo kujadili mambo makubwa ndio kuna changamoto. Sikiliza message niliyoitoa. Sikutoa message ya kwamba nina huzuni.
Sasa hapo kwa.
Nilitoa message ya kuonyesha namna gani Yesu alivyopita kwenye mambo mpaka ikafika hatua sisi tukakombolewa. Na finally sehemu nilipostaki ni kwenye kaburi. Ukirudi kwenye ile clip utaelewa. Sasa kwamba alipofikishwa kaburini Yesu, pamoja na kwamba wameshamuua, wamemlaza mle ndani, waliona haitoshi wakaweka jiwe. Conclusion yangu nikamalizia ya kwamba pamoja na kifo cha Yesu, lakini mauti haikumshinda. Na mwisho wa siku nguvu ya kuweka, kwa sababu walijua inawezekana Yesu anaweza kufufuka. Kwa wakaweka na jiwe kwamba hata kama akifufuka hatoki, tumwekee na jiwe kubwa. Lakini pia tafasiri inayoitoa pale ya kwamba na jiwe.